Dunia haina usalama, dunia ndoa zimeharibika, watu wanaokosana, familia zimetengana, watu hawana amani. Basi chanzo ni ulimi, na ulimi ndio chanzo cha madhambi yote, na ndio chanzo cha uchamungu, na ndio chanzo cha uovu. Ulimi, ndugu zangu Waislamu, ukiupeleka vizuri, basi unasalimika. Asubuhi unaamka unajinyoosha, waja Allah, kitu cha kwanza viungo vyote vinaulalamikia ulimi. Ewe ulimi, ukikwenda vizuri basi tumesalimika. Ewe ulimi, ukikwenda vibaya tunakwenda motoni. Waja Allah, tutasalimika kweli? Basi haya yanahitaji maandalizi. Waja Allah, anaulizwa miongoni mwa wazee wa hekima kubwa, wale ambao walitajwa katika vitabu, hata kitabu cha Mwenyezi Mungu alitajwa, huyu ni Luqmanul Hakimu. Anaulizwa na watu wake, tunakuona wewe mzee, wewe tunakuona wewe ni mtu ambaye umejaliwa neema mbili kubwa ya akili na hekima. Ni kitu gani unadumu nacho? Ni kitu gani unachokifanya? Labda ujaliwe hizi neema mbili. Anasema ninazoea kudumu na mambo matatu kwenye maisha yangu, ninazoea mambo matatu kwenye maisha yangu. Ndio maana labda Allah amemjalia hizi neema mbili. Alianza kuidondosha hii hali waja Allah, na huyu ambaye alileta ikhtilafu hata katika wanazuoni, wengine walisema ni nabii na wengine wakasema ni rasuli, wengine wakasema hivi na hivi, ila naiona kauli nzuri ya Hafidh Ibn Kathiri, anasema huyu hakuwa nabii wala hakuwa rasuli, alikuwa ni mcha Mungu ambaye alimjua Allah akamwogopa Allah. Ndio maana labda alileta ikhtilafu katika watu, ila ni mcha Mungu Luqman al-Hakim, hakuwa mtume wala kuwa nini. Anasema nilikuwa nazoea kuwa na mambo matatu na ndio yananifanya niwe na neema hizi tatu. Anasema la kwanza, waja Allah, adabu amana, nazoea kuichunga amana. Ndugu zangu Waislamu, tuko wapi leo wenye kuichunga amana? Mtu anababaika, nimchungishe nani? Hawa wote mpaka tunapewa majina, hawa ndio Waswahili. Ndugu yangu Waislamu, wako